A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu, kipenzi chetu, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wapenzi watazamaji wetu wa chaneli yetu hii bora tukufu kabisa ya Islah Islamic TV na platform zetu nyingine za mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook pamoja na TikTok, nitumie fursa hii kukualika na kukukaribisha tena katika kipindi hiki muhimu kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kuelezea huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi yako pendwa ya Islah Islamic Foundation ambao wanamiliki kituo cha dua cha Islah Islamic Dua Center pamoja na Islah Company Tanzania Limited ambao ni wamiliki wa kliniki ya Islah Natural Medicine Clinic, ambavyo vyote kwa pamoja hivi vinakuletea huduma mbalimbali za kimatibabu za magonjwa ya kibiolojia na magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa na kituo cha mfano huu katika nchi yetu ambacho kwanza kina madaktari bobezi kutoka pande zote mbili, madaktari wa magonjwa ya kibiolojia by professional tunao, na magonjwa na madaktari amini na madaktari wa mfumo wa magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia kwa maana ya mashehe waliobobea katika taaluma ya tiba na kutoa matibabu ya magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia kwa njia za visomo vya rukia ya kisheria pamoja na dawa za mimea asilia ambazo mara nyingi tumekuwa tukizitumia kutolea huduma kwa kutibu magonjwa yanayowasumbua watu mbalimbali katika maisha yao ya kila siku. Mpenzi mtazamaji, katika kipindi chetu cha leo tunataka kujaribu kueleza kwa ufupi sana angalau yale ambayo yanakuzunguka we mtazamaji wetu na msikilizaji wetu katika maisha yako ya kila siku. Kliniki zetu hizi zimekuwa zikitoa huduma za matibabu ya magonjwa ya kibiolojia na yasiyokuwa ya kibiolojia. Kwa upande wa magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia, tumekuwa tukitibu matatizo ya mashetani, matatizo ya uchawi na matatizo ya hasadi. Matatu haya ni moja kati ya vitu ambavyo vinawasumbua watu wengi sana. Matatu haya ni moja kati ya vitu ambavyo vinawasumbua watu wengi sana. Ikumbukwe uchawi upo, hata kama baadhi ya serikali duniani haitaki kuamini kwamba hakuna ushahidi wa kisayansi wa vipimo unaoweza kuthibitisha uwepo wa uchawi. Mashaitani yapo, hata kama baadhi ya watu duniani hawataki kuamini kwamba kuna majini au watu au serikali mbalimbali duniani au baadhi ya serikali zikaamini hakuna majini, haina maana kutokuaminika au kutokuwa na vipimo vya kibiolojia au dalili za kibiolojia eti ndiyo ikawa sababu ya msingi ya kuonyesha kwamba vitu hivi kama majini wachafu au majini wazuri au uchawi
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
kwamba hivyo vitu havipo. Hiyo sio kweli, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna alivyomuumba mwanadamu Viko vitu amemficha kuvifahamu na vipo vitu amemruhusu kuvifahamu. Na viko vitu Mwenyezi Mungu amemficha mwanadamu kuvifahamu, vingine viko ndani ya mwili wake mwenyewe. Viko vitu Mwenyezi Mungu amemficha mwanadamu viko ndani ya mwili wake mwenyewe. Viko vitu Mwenyezi Mungu amemficha mwanadamu vinamzunguka, tena amemficha havioni hata ikibidi kwa msaada wa mashine. Yani viko vitu Mwenyezi Mungu amemficha mwanadamu hawezi kuviona hata ikibidi kwa msaada wa darubini, hawezi kuviona. Kwa mfano, mwanadamu yeyote ukimuuliza unapumua, yani unapata pumzi, atajibu ndio. Unahema, atajibu ndio. Lakini mpaka sasa hakuna kipimo chochote kilichotengenezwa na akili ya kibinadamu kinachoweza kudikteti upepo, kudikteti hewa, kudikteti pumzi, alafu ikaipiga picha, alafu kaleta picha ya pumzi kwamba unapopumua oxygen inapotoka, inapoingia ndani ya mwili, na unapovuta unapotoa carbon dioxide inapotoka ndani ya mwili. Yani hewa moja ina carbon dioxide, hewa moja ina oxygen. Hakuna mashine iliyotengenezwa yenye kamera ya kupiga picha pumzi, ya kupiga picha hewa, ya kupiga picha upepo, isipokuwa ziko picha za mfano. Mtu anapotaka, labda mamlaka za hali ya hewa zinataka kuelezea kimbunga, zitatengeneza mfano wa picha za kiza watakazoziweka kwenye kompyuta na kwenye television. Lakini katu abadan, mwanadamu anapumua, anaingiza hewa puani, anatoa hewa puani, anaingiza hewa mdomoni, anatoa hewa mdomoni. Hakuna kamera inaweza kupiga picha hiyo hewa anairespirate mwanadamu, hiyo hewa anaipumua mwanadamu, eti akaona pumzi zinavyoingia na kutoka, katu abadan. Sasa hii tunajifunza nini? Hii tunajifunza kwamba viko vitu Mwenyezi Mungu ameviumba, lakini amemnyima kwa sasa mwanadamu maarifa ya kutambua, kuona na kuvihakiki kwa ushahidi wa kisayansi baadhi ya vitu. Mungu hiyo ameiondoa. Kingine mfano wa hivyo ni akili. Binadamu wote wanaamini wana akili na wameumbwa na akili, na unapomuuliza mtu akili unazo, atakwambia ndio mimi ninazo. Lakini hakuna mashine wala hakuna kifaa kilichotengenezwa na akili ya kibinadamu ambacho kina uwezo wa kuipiga picha akili ndani ya mwili wa mwanadamu na kwenda kuiona akili mahali ilipo na kwenda kuiangalia akili mahali ilipo. Ndiyo maana mpaka leo kama ilivyo hakuna picha ya hewa iliyotengenezwa na kupigwa na kamera iliyotengenezwa na mwanadamu, hakuna picha ya akili. Yaani hakuna mzungu wala Mwafrika, hakuna Myahudi wala msomi yoyote duniani aliyetengeneza kamera iliyopiga picha akili ikaonekana iko wapi na imekaaje, iliyopiga picha hewa ikaonekana iko wapi na imekaaje. Hii ina maana ya nini? Hii ina maana pia kwamba kuna vitu Mwenyezi Mungu amemuumba navyo mwanadamu, amemjalia mwanadamu kuwa navyo au kumzunguka, lakini hawezi kuviona kwa macho. Lakini kama havionekani kwa macho, vipi anaweza kuthibitisha uwepo wake? Viko vitu vinakuwepo uthibitisho wake kwa matendo. Yaani unaweza kuzithibitisha akili kwa kutumia matendo ya mwenye akili. Unaweza ukathibitisha hewa kwa kutumia matendo ya mwenye hewa hiyo, anayepumua hewa hiyo. Saizi tukimuona mtu, tukitaka kumjua mtu yuko hai, yani hewa inaingia, hewa inatoka, hewa inaingia, hewa inatoka. Tunamwangalia kwa kutazama mapigo ya moyo na mapafu. Je, mapafu yanapiga kama inavyotakiwa? Moyo unadunda kama unavyotakiwa? Ikitokea moyo na mapafu vimesimama kuingiza na kutoa hewa na havifanyi kazi tena, automatically tunapata majibu kwamba mtu huyu haingizi hewa ndani ya mwili wake, mtu huyu hana uhai, ameshakufa au amezimia, ashapoteza fahamu, amekufilia mbalini, hawezi tena kubaki hai, hana uhai.
Kwa hiyo tunaweza tukauthibitisha uhai kwa kuangalia mfumo wa mapigo ya moyo unavyofanya kazi na kuruhusu uingizwaji na utoaji wa hewa katika mwili. Hilo la kwanza. La pili, tunaweza tukachunguza na kugundua akili za mwanadamu kwa kutumia matendo ya mwanadamu. Ima inaweza yuko shule anasoma kwa umri fulani au kiasi fulani, mwalimu anafundisha kisha yeye anahifadhi, halafu anatakiwa atoe maelezo au afanye mtihani ili kuthibitisha kile alichojifunza wakati anasoma. Akili ilinasa? Akili yake ina uwezo gani wa kuweka kumbukumbu kwa kile alichokisoma? Matokeo ya mtihani katika darasa analosoma, ima chuo, primary ama high school au mahali pengine, ndiyo yatakuthibitishia kiwango cha akili cha yule aliyesoma. Na hapo ndio utapata viwango vya graduation, watu walio graduate katika hizo nafasi. Yuko atakayepata A, yuko atakayepata B, yuko atakayepata C, yuko atakayepata D, yuko atakayepata F, na wote wamesoma. Lakini kwa nini mwingine apate hivi, mwingine apate hivi, mwingine apate hivi? Uelewa, akili ndiyo zimekwenda kuhifadhi na kuweka kumbukumbu na kuelewa kile kilichokusoma. Kwa hiyo tunaweza tukapima akili ya mtu kwa matendo yake, ima kufanya vizuri au kufanya vibaya. Mwenye akili timamu hawezi kukaa barabarani akajisaidia haja ndogo. Akifanya hivyo tu mbele za watu, automatically tunaipima akili yake, tunaona iko chini, yani haitambui yeye ni nani, anapaswa kuwa wapi na kufanya nini, anapaswa tendo hilo kulifanyia wapi na muda gani. Kwa hiyo akili inapimwa kwa matendo. Hii ndiyo njia nzuri ya kupima akili kwa kupitia matendo. Mpenzi mtazamaji wangu, viko vitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha amevitengeneza kwa mtindo wa mfano wake. Yani kama alivyo yeye haonekani, kama alivyo yeye huwezi kumnusa, kama alivyo yeye huwezi kumlamba,
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaha Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
kama ulivyo yeye huwezi kumgusa, kama alivyo yeye huwezi kumsikia. Ile milango mitano ya fahamu ya mwili wa mwanadamu isiyoweza kumfikia Mwenyezi Mungu, vivyo hivyo viko vitu Mwenyezi Mungu ameviumba haviwezi kuthibitika kwa ile milango mitano ya fahamu. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia mwanadamu vitu vingine avifahamu na vitu vingine asivifahamu. Mpenzi mtazamaji, unachotakiwa kufahamu, magonjwa yasiyokuwa ya kibiolojia na matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia nayo ni katika makundi ya vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameviumba vikiwa havionekani, havijulikani, havisikiki, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ameviwekea utaratibu wa kuvithibitisha. Sasa miongoni mwa vitu hivyo alivyoviumba Allah ni pamoja na mashaitani, uchawi pamoja na hasadi. Mpenzi mtazamaji, sio jambo rahisi kwa akili yako ya kawaida isiyokuwa na taaluma ya kisomi, ya taaluma ya kutambua mambo ya kispirituali, ukafahamu kwamba wewe umepatwa na hasadi. Katu abadani, huwezi kujua. Wala sio jambo rahisi kwa wewe ambaye huna taaluma, huna elimu ya magonjwa ya mambo ya kibiolojia, yasiyokuwa ya kibiolojia, huna mambo ya kispirituali, yani zile spiritual case, huna taaluma nazo, wallahi huwezi kugundua kwamba una miguso ya jini katika mwili wako. Haiwezi kuwa rahisi Kwa wewe ambaye huna taaluma ya kibiolojia, amini ya mambo yasiyokuwa ya kibiolojia, zile spiritual case huna elimu nazo, na kisha ukaweza kugundua kwamba wewe huenda una tatizo la uchawi, ukajigundua mwenyewe kuwa una tatizo la uchawi, wallahi huwezi kugundua. Haya yanaweza kugunduliwa na mtu mwenye taaluma ya vitu hivyo. Haya yanaweza kujulikana na mtu mwenye taaluma ya vitu hivyo vitatu. Kwa hiyo kujua umesibiwa na uchawi, au kutambua umesibiwa na hasadi, au kutambua umesibiwa na majini, lazima umpate mtu mwenye taaluma ya kuyajua matatu hayo. Na kimsingi ninachoweza kukwambia wewe mtazamaji wangu na kusaidia kwa kukutajia baadhi ya dalili tu zitakutosheleza kuanza kuhisi, kuanza kufeel, kuanza kugundua kwamba inawezekana wewe una moja kati ya hayo matatu, na matatu haya yametengeneza matokeo ya kuiharibu, kuivuruga na kuififisha na kuizima nyota yako ya mafanikio, ima katika mlango wa mali, au katika mlango wa biashara, au katika mlango wa kilimo, au katika mlango wa kazi, au katika mlango wa shughuli mbalimbali ambazo mwanadamu amekuwa zikimzunguka siku hadi siku. Sio jambo rahisi kujua wewe mwenyewe kama hautapata mwalimu wa kukuelekeza, kama hautapata mwalimu wa kukufundisha. Na sababu hiyo tu ndiyo maana baadhi ya watu wanakwenda kwenye matibabu wanachanganya mambo. Umefika kwa mtabibu, anakuona wewe umerogwa, anakutibu uchawi, lakini mwisho wa siku tatizo linabaki. Mwisho wa siku huoni matokeo. Unaanza kuyadharau matibabu na kuona watu wa tiba asili si wa kweli, kumbe tatizo sio mkweli na mjuzi yule uliyemfuata. Wakati anakutibu alikutibu sihiri, alikutibu uchawi, kumbe wewe problemu yako ni hasadi, umepatwa na kijicho, inabidi utibiwe kijicho. Sasa utajuaje mimi na kijicho? Utajuaje mimi nimepata hasadi? Kijicho ndo kimeniathiri katika maisha yangu, kijicho ndio kimeniathiri katika uchumi, kijicho ndo kimeniathiri katika ndoa, kijicho ndio kimeniathiri katika uzazi, kijicho ndio kimeniathiri katika kilimo, kazi na kadhalika. Nataka nikuambie mtazamaji wangu, hakuna mtu anaweza kujua kijicho athari yake kama hana elimu ya kutambua mtu aliyesibiwa na kijicho. Na nikuambie tu ukweli, nikusaidie kitu, kwamba kama hauna taaluma ya kutosha juu ya moja kati ya hivyo vitatu, utachanganya matibabu bila ya kuleta matokeo chanya. Mwisho utaonekana hujui matibabu, kwa sababu unashindwa kutofautisha baina ya madhara ya kijicho, madhara ya uchawi na madhara ya sheitani, na kupambanua matibabu yake, kwa sababu kila moja katika hilo ina utaratibu wake na namna yake ya kuyatibu. Mpenzi mtazamaji, Islah Islamic Dua Center, kituo cha dua kilichopo Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa msaada wake na huruma yake katika jiji hili la Dar es Salaam ametupatia hidaya ya kuwa na dawa zilizofanyiwa utafiti wa kina na kufanyiwa majaribio ya uhakika na kutoa matokeo chanya ya kumaliza matatizo na magonjwa hayo. Lakini sio hilo tu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia tuna uwezo wa kutosha, uwezo wa uhakika wa kuyachunguza yale yanayokusibu na kutambua kiini cha matatizo hayo bila ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, na kukusaidia majibu sahihi ya matatizo yanayokuzunguka na kukutibu matatizo hayo kwa kile chanzo kinachosababisha tatizo na kuondoa kabisa ile hali ya tatizo linalokusumbua na kukuacha salama ukiwa mwenye furaha na maendeleo mazuri katika maisha yako. Mpenzi mtazamaji, hasadi, uchawi pamoja na mashaitani wamewaathiri watu wengi na wameathiri mambo mengi.
Nitataja in general kwa ujumla wake, lakini baadaye nitajaribu kufafanua kimoja kimoja kwa upana na uzito wake zaidi, ili kila mmoja wetu apate kutambua hasadi ni nini, inawezaje kukupata, madhara ya hasadi ni yapi, dalili za hasadi ni zipi, na unaweza kuiondoa hasadi namna gani, na kujua hasadi inawezaje kuijua imekomaa au haijakomaa. Njia ya kuondoa hasadi hizi inatofautiana. Lakini pia nitakwenda kuelekeza, nitakwenda kufundisha majini ni viumbe gani, wana tabia gani, wepi wazuri, wepi wabaya, wabaya wana tabia gani, wana madhara gani, dalili gani za kuthibitisha umepata madhara ya jini mbaya, nini cha kufanya kuondoa tatizo lililosababishwa na jini mbaya katika maisha yako, hatua gani ya madhara iliyokupata kutokana na jini mbaya, hatua ya kwanza, hatua ya pili au hatua ya tatu. Vipi unaweza ukakabiliana na changamoto, kuzuia isikupate, kuondoa tatizo lilokupata na kujikinga lisijirudie. Haya yote nitakwenda kueleza katika vipindi vijazo. Sio hilo tu, nitakwenda kueleza uchawi. Uchawi ni nini? Aina ngapi za uchawi zipo? Madhara ya uchawi ni yapi? Dalili za kuwa umeshikwa na uchawi ni zipi? Madhara yanayokupata kwenye uchawi yako katika hatua zipi? Hatua gani ina madhara zaidi? Hatua gani inaweza kutibika? Hatua gani inaweza kuharibu biashara yako? Hatua gani inaweza kuharibu ndoa? Hatua gani inaweza kuharibu kazi? Hatua gani inaweza kuharibu kilimo? Hatua gani inaweza kuharibu biashara? Hatua gani inaweza kuharibu ahadi? Hatua gani inaweza kutia mikosi? Hatua gani inaweza kuharibu mimba? Hatua gani inaweza kukuulia mtu? Yani kila kitu nitaeleza.
Je, una changamoto za matatizo ya kibiolojia na yale yasiyokuwa ya kibiolojia? Islaah Islamic Dua Center ndiyo suluhisho la matatizo yako. Wewe unaisumbuliwa na majini wachafu, vifungo, husda na nuksi, mikosi, kuharibika kwa ahadi, ndoto mbaya, kukosa hamu ya tendo, kuharibika kwa mimba, kukosa mvuto kimwili na kibiashara, kutodumu kwenye mahusiano, kuharibiwa kwa nyota na mengine mengi. Tupo jijini Dar es Salaam, Ilala Bungoni, mtaa wa Sharif Shamba, nyumba namba 3. Tupigie simu namba 0764 11 16 16 au 0752 51 77 51 na 0710 800 700. Nyote mnakaribishwa.
Nitakueleza njia ya kutatua na namna tunavyoweza kutatua tatizo ikiwa utashirikiana nasi Islaah Islamic Dua Center biidhnillahi karim. Haya yote utaendelea kuyapata mbele kadiri utakavyokuwa ukifuata haya ninayoyafundisha. Mpenzi mtazamaji, kwa hakika wako watu wengi wameathirika na matatu haya. Wako watu wameathirika na matatu haya kwenye biashara. Wako watu wameathirika na matatu haya kwenye nyumba, kwa maana majumba ya kuishi. Wako watu wameathirika na matatu haya kwenye ndoa. Wako watu wameathirika na matatu haya kwenye kilimo. Wako watu wameathirika na matatu haya kwenye ufugaji. Wako watu wameathirika na matatu haya kwenye relationship, mahusiano. Wako watu wameathirika na matatu haya kwenye kada mbali mbali. Sasa vipi unaweza ukajua hayo? Naomba njoo kituoni kwetu Ilala Bungoni, barabara ya Sharif Shamba, nyumba nambari 3. Ukifika hapo tutakusaidia kutatua changamoto hizi bila ya kupata tatizo lolote, na tutafanya uchunguzi kwanza, tujue shida yako ni ipi. Una hasadi, una uchawi au una mashetani? Hatua iliyofika ya tatizo hilo ni lipi? Hatua ya kwanza, ya pili au ya tatu, kwa maana mild, moderate ama severe. Lakini pia tutapata kujua aina gani ya matibabu inafaa kwa namna ya tatizo ulilonalo, aina gani ya tiba inakufaa. Unahitaji kupata kisomo tu, unahitaji kupata kisomo na dawa, unahitaji kupata kisomo dawa na kutolewa, unahitaji kupata kisomo dua na dawa, unahitaji kupata dua na kisomo. Kila kimoja katika vile tunavyoona hivi ndio vinakusibu. Tutatafuta njia sahihi, tutatafuta tiba sahihi ili kutatua changamoto ya tatizo lako. Wewe ambaye unasumbuka na haya niliyoyasema, Na pengine umehangaika kutafuta matibabu mbalimbali, hujapata majibu. Labda biashara umezitafutia majibu zimeshindikana, kazi huna, biashara unazojaribu zinaferi, kilimo kijaribu unaferi, ukijaribu kufuga unaferi, kila unachojaribu ndoa inaferi, mahusiano yanaferi, kazi zinaferi. Yawezekana moja ya matatu haya ndiyo yanayokusumbua, na yawezekana umepita kwa watu mbalimbali ukapata matibabu, lakini matokeo bado siyo yale yanayokupa matumaini ya furaha. Naomba nikwambie mtazamaji wangu, Ilala Bungoni, Sharif Shamba, nyumba nambari 3, kwa Alhaji Dr. Sulle, unaweza kumaliza shida yako biidhinillah katika kituo cha Islah Islamic Dua Center. Tuna uwezo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu, na tuna taaluma, tumebobea katika kutatua changamoto, na tuna vitendea kazi vya uhakika katika matibabu, na tuna mashehe na wanachuoni na madaktari waliobobea katika kutoa tiba, na wewe hautajuta utakapokuja kupata huduma ya matibabu kwetu. Mpenzi mtazamaji, vya kuzungumza katika kada hii ni vingi, muda unatosha kukueleza machache nilokueleza. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kijacho. Ni matumaini yangu utashiriki nasi katika vipindi vijavyo ili kuyajua zaidi yale yanayotokana na matatizo yasiyokuwa ya kibiolojia. Bila shaka utakuwa nami katika vipindi vijavyo ili kupata huduma zaidi na maelekezo zaidi juu ya huduma zinavyopatikana Islah Islamic Dua Center na Islah Natural Medicine Clinic chini ya usimamizi wa Islah Company Tanzania Limited pamoja na Islah Islamic Foundation biidhnillah. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.